Ndilo lilopelekea pia wafanye uamuzi baadhi yao wa kutoshiriki kwenye kata zile tatu. Mimi nasema ni uamuzi wa hovyo sana kufanyika katika mazingira ya siasa kama za kwetu, kwa sababu ili ujue mapungufu hayo, nenda ukashiriki, uone, ujifunze na ujifunze kwa ukweli, hata ikiwezekana kuleta watu wengine kutoka nje ya mipaka yako wakufanyie tathmini ya kweli kwamba kwa hali ilivyo. Kwa sababu leo CCM tulipofanya uchaguzi wa 2015 kuna baadhi ya watu tuliwaleta kutoka nje kufanya tathmini, kutuambia hali ilivyo ni hii, mkitaka kushinda fanyeni hivi. Sasa sisi tukitaka tu kuchambua wenyewe, na wakati mwingine tunajidanganya kwa sababu tu ya kulinda nafasi zetu za kisiasa, then upinzani utaendelea kuwa weak, na hata CCM yenyewe isipofanya tathmini na yenyewe ya kutosha, nao tutakwenda kuwa mahali pagumu.
Mtatiro, jicho lako katika chaguzi hizi, umemsikia Nape namna ambavyo anasema shida nyingine ilikuwa ni kwamba hampo kule chini ya kutosha.
Ya kwanza mi niseme, unajua dhambi ni dhambi tu. Dhambi ni dhambi, iwe ni Ulaya, iwe ni Afrika. Mtu akiuawa Afrika, mtu amekufa. Mtu akiuawa Marekani, mtu amekufa. Na uwezo ukasema unajua dhambi hii kidogo inakubalika Ulaya, alafu Afrika haikubaliki. Yaani mfano kama vile ushoga, kwamba kwa sababu baadhi ya nchi za Ulaya zimekubali ushoga katika sheria zao, sisi tunakataa, kwamba unasema unajua ushoga ni dhambi tu. Ndio maana ukienda pia Ulaya utakuta pana watu wanalia kwa sababu hiyo sheria imepitishwa. Kwa hiyo an evil is an evil. Na hakuna namna ya kutetea uovu. Juzi kwenye uchaguzi wa kata 43 hakukuwa na uchaguzi. Hiki ambacho Nape anakita ni sayansi za uchaguzi, zile za unaweza ukamhujumu mpinzani wako lakini kwa akili. Mambo ambayo yamekuwepo katika siasa Nape ya wakati wenu hayapo sasa hivi kwenye siasa za sasa hivi. Ndio shida hiyo sasa. Yaani kwamba zamani CCM walikuwa wakitaka kukuibia, wanakuibia kisailensa. Yaani unastuka umeibiwa. Lakini sasa hivi wameishiwa mbinu za kuiba kisailensa. Na kwenye uchaguzi wa kata 43 lazima nikueleze ulikuwa mbaya sana kwa CCM, haukuwa uchaguzi mzuri. Na wakati huo CCM lazima ishinde huu uchaguzi ili kuonesha kwamba awamu ya tano na Rais Magufuli wanakubalika sana. Kwa hiyo the only alternative iliyokuwepo katika uchaguzi huu ilikuwa ni kutumia mabavu. Mabavu yametumika kweli kweli, na nitataja vitu vichache tu ambavyo Nape wakati wenu havikuwepo, ile CCM yenu havikuwepo. Sasa hivi ndio tunaviona kwenye CCM ya sasa. Moja, pana vituo vingi sana huko unakosema Arusha, siku ya kupiga kura kama ulifuatilia, mawakala kwenye kata karibia 5 wamenyimwa fomu za kuingia vituoni. Mawakala wanakuja kuingia vituoni saa 4 saa 5 asubuhi, na aliyewanyima ni msimamizi wa uchaguzi ambaye obviously ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo zamani pia wasimamizi wa uchaguzi walikuwa makada wa Chama cha Mapinduzi, lakini dola ilikuwa inawaambia ibeni kwa ujanja. Sasa hivi dola nadhani imewaambia usipomtangaza wa CCM kama ameshinda, tumekupa gari, tunakupa na ulinzi, tumekupa na mshahara, wewe bado umekaa hapo unafanya kazi. Kwa hiyo brother, there is no election kwenye ile kata 43 hapakuwa na election. Sisi pana kata moja pale Lindi. Ile kata tumeshinda kwa kura 63. Mpaka leo matokeo tunayo kwa sababu tunakwenda mahakamani. Tumeshinda kwa kura 63. Walijaribu mbinu zote hizo za kutumia manguvu, watu wetu wakawa tayari. Wakashindana mpaka uchaguzi ukafanyika. Tunasubiria sasa tutangazwe tumeshinda kata 63. Ghafla matokeo yanakuja kutangazwa ni kwamba sisi tumemshinda mgombea wetu kwa kata 7. Watu wanachanganyikiwa kwa kura 7. Mgombea wetu mbeba matokeo, jamani, vituo vyote hivi hapa nimeshinda kwa kura 63. Lakini dola ilizingira pale na yule mgombea akatangazwa. Na hiyo tumefanya tathmini hii ya kata zilizonyang'anywa kwa nguvu ambazo CCM walijaribu kuiba kwa nguvu wakashindwa. Matokeo yake wakaamua kutangaza tu wagombea wa CCM ni jumla ya kata 12. Na sisi vyama vyetu tumekutana mpaka juzi tunaenda kufanya uamuzi huu, tunatizama kabisa mambo mezani kwamba kama hali ya uchaguzi inaelekea huku, hem tutafakari na Nape katika siasa na Watanzania wajue pana wakati vyama vinaenda vinakaa vinajitafakari, mambo yakibadilika. Kama mlikuwa zamani tulikuwa tunalalamika kwamba hakuna uwanja sawa na CCM wa kupambana katika siasa, fine. Na kwa kweli unapopambana na vyama dola hamna uwanja sawa. Hiyo ni rahisi, unaweza kusema hivyo, hamwezi mkawa uwanja sawa. Japokuwa nchi zingine zinajaribu kutengeneza uwanja sawa. Kwa mfano tumeona Liberia katika uchaguzi ambao George Weah ameingia madarakani.
George Weah alikuwa anapambana na serikali, lakini kwa sababu alikuwa na walijaribu kutengeneza hizo level, wenzetu wameshapita katika matatizo makubwa, hawataki kurudi, wakatengeneza mazingira mazuri, wameenda mpaka wamemtangaza. Sasa ambacho
Lakini ni Mtatiro huyu ambaye alikiri hadharani kwenye kuonyesha kata moja kwamba kama wangeungana wangeshinda.
Yeah, wangeungana ingekuwa ni rahisi.
Hii moja.
ndio hizo ni weakness zetu.
Lakini ya pili kubwa katika hili ambalo analizungumza Mtatiro, Arumeru, mimi nilikuwepo Arumeru, walipozuiliwa wa mawakala wa vyama, vilikuwa vyama vyote. Kwa nini? Kwa sababu kulikosewa barua ya wale watu wale hao mawakala kutoka kwa msimamizi, kulikosewa. Tena mimi nakumbuka nimpigia mkuu wa wilaya nikamwambia haya makelele ninayoyasikia ni nini? Akasema kuna tatizo limekosewa na ni mawakala wote, na baada ya kurekebishwa wakarudi kwenye vituo vyao na
Sio kweli.
Na
uchaguzi ukaendelea.
Sio kweli Nape.
Mtatiro kwa dakika moja, kwa dakika moja, wakati wetu umetukimbia mno.
Naam.
Dakika moja tumalizie, tu conclude.
Kwa hiyo mimi nasema uchaguzi huo haukuwa na hicho anachokisema kwamba vyama haviko ground. Vyama viko ground na wewe unafahamu, na mimi sitaki kuwatetea Chadema, lakini CCM haiwezi kashinda uchaguzi pale Arumeru. There is no Nape ndio hali halisi, huwezi ukashinda uchaguzi Arumeru. Unajua lazima tukubali, na pana maeneo ambayo lazima nikwambie, upinzani hauwezi kwenda ukatia mguu ukashinda hata kijiji kwenye ngome za CCM. Ile ni ngome ya Chadema. Nenda pale Tandahimba kwa kina Katani. CCM inashindaje pale uchaguzi? Unajua mlivyoshinda hii kata ya juzi. Kwa hiyo there is no way.
Chadema wameshindaje Mbeya uchaguzi?
No, ngoja, kata moja.
Wameshindaje pale uchaguzi?
Kata moja. Kwa hiyo ambacho mimi nataka kuconclude ni kwamba hatuendi kwenye uchaguzi huu wa sasa wa marudio, kwa sababu tumeona sasa uchaguzi huu, yani hata ule wizi wa kiselesa hamna, ni mabavu na nguvu na dola na maelekezo kwa wakurugenzi kwamba lazima mtangaze mgombea wa CCM. Kwa hiyo vyama mbadala mviache kwanza vijitafakari, alafu ndio viende mbele.
Dr. Shoo, kwa dakika moja, hebu tumalizie.
Dakika moja.
Mimi nadhani kama kuna ushahidi kwamba serikali inatoa maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi kufanya moja mbili, upo ushahidi, tunarudi kule kule Mtatiro, mahakama zipo, let's file a case.
Miaka 5.
Tupeleke na ushahidi. No, ngoja. Tupeleke na ushahidi bwana, we have a problem hapa, tuna tatizo.
That's what we are doing.
Uchaguzi umefanyika hivi, lakini kuna maelekezo yametolewa 1 2 3 4.
That's what we are doing, daktari.
Unaelewa?
Naam, wakati wetu umetukimbia mno. Tumekuwa katika mizani ya mwaka 2017, hali ya kisiasa hapa nchini Tanzania. Umeona joto ambalo lilivyo. Hii ndiyo siasa ya nchi yetu. Na haya ndiyo ambayo anatupa picha nzima ya kwamba siasa 2017 ilikuwaje, tunaelekea 2018. Mchuano utakuwa mkali zaidi. Mwanzoni tutafungua kwa chaguzi katika majimbo matatu, licha kwamba upinzani wameagomea. Tumekuwa katika meza hii, mizani hii ya mwaka na mbunge wa Mtama Nape Moses Nnauye. Imekuwa fahari kuwa nawe asubuhi ya leo. Tayari ishakuwa mchana, lakini tumekuwa na Julius Mtatiro, mwenyekiti wa kamati ya
Yeah, shukran sana.